Siku ya wanyamapori, kauli mbiu ikiwa ni kuwekeza ili kuwalinda wanyamapori na kupiga jeki familia zinazoishi karibu na mbuga za wanyamapori. Maadhimisho haya maalum yalifanyika katika kaunti ya Baringo, huku waziri wa utalii Rebecca Miano akiitaka serikali pamoja na wawekezaji kushirikiana katika kutunza wanyamapori. Anastasia Mukabi na taarifa hiyo kwa kina.
Siku ya wanyamapori huadhimishwa kila mwaka tarehe 3 Machi katika juhudi za kuhamasisha umma kuwatunza wanyamapori. Mwaka huu Kenya imeungana na ulimwengu kuzihimiza serikali pamoja na wawekezaji kuwekeza katika sekta ya wanyamapori ili kuzifaa jamii zinazoishi karibu na mbuga.
We still face pressing challenges that include habitat loss, human-wildlife conflict, downsides related to climate change, and need for sustainable financing.
Siku hii imetoa fursa kwa watu jamii kukutana, kubadilishana maarifa na kutetea sera zinazolinda wanyamapori na kuzifaa jamii ambazo zinaishi karibu na mbuga za wanyamapori.
How then do we finance this conservancy movement in Kenya? Now that Trump and the world are saying no more funds to assist the Africans. You either come with your ideas and your revenue, run your country.
Jamii ya Ilchamus na Kamolion katika kaunti ya Pokot Magharibi imetumia uwepo wa wanyamapori eneo hilo kupata kitega uchumi. Wameweka kamera juu ya miti ili kunasa picha za wanyamapori ambazo zinanunuliwa na watalii.
Reason mbona hiyo camera traps imeletwa ndio community waone they are part of the conservation.
Kukuja tunaona sasa hii pesa imeongezeka, hawategemei sana hii pesa ya income ya conservancy fee, anategemea hii ya camera trap.
Wakizungumza katika kaunti ya Laikipia, maafisa wa idara ya huduma kwa wanyamapori KWS wamewataka umma kushirikiana katika kuwalinda wanyamapori.
Tuone wanyama kwa njia ya kiuchumi, na tunafanya hivyo kwa kuwekeza kwa wananchi na mali yao katika hii dunia.
Na sisi kama wananchi tuko na jukumu kubwa sana la kushirikiana na washikadau wote ili tuweze kusaidia.
Anastasia Mkabi, TV47.